Mungu pamoja. Huu ni muda mzuri wa kutafakari makubwa ya Mungu, tukitazama wema wa Mungu kwa ajili ya maisha yetu napita. Acha tuende tumwabudu Mungu pamoja. Jitafakari, utie mawazo yako fasi moja, na ningekusihi tena kwa heshima zako, twende tushimame tumwabudu Mungu pamoja. Jisikie kumwabudu Mungu pamoja nasi, jisikie kumtapa Mungu kwa maneno yako. Haleluya. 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 Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Umefanya mambo ya ajabu. Umefanya mambo.
Nzambe na ngai, yo moyebi na nyonso papa, tolobi merci. Ozali malamu na ntango ya pasi, ozali malamu na ntango ya kolela, ozali malamu na ntango ya esengo. Na bata nyonso wana Seigneur, oza malamu na bomoi na biso. Papa, tolobi merci na moma malamu oyo topase liboso na yo. Tolobi merci na kobanda na biso na kati na kimia ntina kokomisa biso na ngonga oyo. O Nzambe na ngai, topesa yo nini? Oyo palata eza ya yo papa, lola na mokili nyonso ezali ya yo. Yamba bobele masanjoli kobima na mitema na bana na yo. Tolobi merci papa mpona bonzambe na yo, tolobi merci mpona makasi na yo, tolobi merci mpona boyebi na yo Seigneur. O Nzambe papa, topamboli mpona famille na biso, topamboli mpona libota na biso, topamboli mpona biso koyeba yo papa, parce que ezali na bato ebele bayebi yo te Nzambe, mais opesi biso privilège wana ya koyeba lisusu yo, opesi biso privilège wana na kobelela bobele nkombo na yo Yesu. Alleluya. Même monde de ténèbres ebangaka nkombo na yo papa, même malade nyonso ebangaka nkombo na yo Nzambe. Malade nini ekoki kotelema liboso na yo Seigneur? Problème nini ekoki kotelema liboso na yo? Ezali te papa. Yo ozwi nguya likolo na se elongo na bapaka mine na bomoi, bikelamu 14 babeti maboko Yesu, balobi eza na Nzambe mosusu te, ezali bobele yo papa. Tolobi merci na ngonga oyo papa, tolobi merci na louange ya adoration oyo toye kotika kitunga oyo na maboko na yo. Pambola maboko nyonso etie yango papa, maboko nyonso etie na kati na kitunga oyo, pambola bango, bénis famille na bango, bénis bana na bango, bénis mibali na bango, bénis ba business na bango, bénis ba santé na bango, bénis ya bango nyonso Seigneur Jésus. Pambola mpe na baoyo baye nango lelo te papa, mpo te mikolo ekoya soki baye nango Yesu bakozanga kokumisa nkombo na yo te. Topamboli ngonga oyo, toye kotika moma ya prédication na maboko na yo. Simba minoko ya prédicateur ya lelo, pelisa yango moto, tika ete ya limwa yo nde Nzambe omonana, tika ete alimwa yo moko Nzambe na bomoi osola na biso na pokwa na lelo. Fungola matoi na biso ya molimo mpo te toyoka oyo obongisa biso na pokwa na lelo. Toyoka yango kaka pamba te, mais totia yango na misala na bomoi na biso ya chaque jour. O Nzambe na bikamwa, tozawa papa, todisponize motema na biso Yesu, yaka kosola na bana na yo. Soki kopamela biso Seigneur, pamela biso. Soki kopamela biso totika mabe, pamela biso Seigneur Jésus. Biso oyo toya liboso na papa, naye kotika mpe lisusu interprétation na maboko na Nzambe. Tia bango nyonso na singa moko, longola confusion na kati na bango, longola confusion na kati na bango. Totelemeli monde ya ténèbres oyo eza koopérer na moment oyo mpona koya kotia distraction na kati na bana yo, mpona komema pongi na kati na bana na yo. Totelemeli esprit ya pongi au nom puissant de Jésus Christ Nazareth. Esprit nyonso ya distraction na kombo na Yesu Masiya, esprit nyonso ekomema biso libanda, tokanisa ba appointment, tokanisa ba problème ya libanda, ke toyoka liloba na yo te. Totelemeli yango na kombo na Yesu Masiya. Nzambe na bikamwa, totiki moma oyo na maboko na yo. Yo nde yaka kosola na biso, mimonisa na biso, utilize moteya lelo lokola instrument na yo papa. Pelisa yango moto, toyoka ete toyoka nde yo. Merci mpo toyebi okosala. Merci mpo toyebi tokoyoka yo. Merci Seigneur na oyo nyonso olingi kosala na ngonga oyo. Na nkombo na Yesu Masiya, tobeti milolo elongo na ba quatre anges eya na bomoi. Tolobi merci, merci, merci. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado tulishachoka, tusichoke.
Let's not get tired.
Tangia tulifika huku, tuliimba, tulicheza, yote kwa jina ya nani?
Since we came here, we say, we dance. He all for who?
Ya Yesu.
For Jesus.
Sasa ni muda mzuri, tunataka sikia maneno ya Mungu.
It's a very good time to listen to the word of God.
Kisha kulisha mwili, sasa tunataka kulisha roho.
We already fed the body, we want to feed the spirit now.
Tuikale fasi moya, tuache kutoka na kuingia.
Let us sit in one place. Let's not go out and in.
Juu ile iko esprit mzima ile, usione za kawaida.
Because that is not a good spirit. Do not take it as normal thing.
Tulisha watoto, Sasa juu ishafika muda ya mahubiri.
Okay, we're going to welcome Pastor to come and help us with the preaching.
Karibu baba.
Welcome, Pastor.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord.
Bwana Yesu ainuliwe tena.
Glory be to God.
Ni muda mzuri wa kusikiliza maneno ya Mungu.
So it's good time we're going to hear the word of God.
Nimekuomba sana uwe tayari kusikiliza lile ambao Mungu atasema na wewe.
So I want you to be ready to listen to what God is going to speak to you this afternoon.
Amen.
Amen.
Uko tayari kusikiliza neno la Mungu?
So are you actually ready to hear the word of God?
Ni muda mzuri mpendwa ambao uko hapo.
So this is a good opportunity for you to listen.
Najua Roho wa Mungu atasema na wewe.
And I understand the Holy Ghost is going to speak to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Naomba mashemasi wasimame wasaidie mkutano.
So I want the ushers to
Protokoli wasimame ili wasaidie mkutano.
stand up so that they should help to manage people in the church.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba protokoli msimame, sihitaji mtu wa kutoka na kuingia,
So I want the ushers to stand up to organize people.
kwa sababu kuna wakati ambao shetani anapoteza watu.
So there's a time whereby devil mislead people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni muda mzuri tunaenda kuchangia maneno ya Mungu kwa dakika kidogo ambayo imebakia, ili tujue nini ambayo Mungu wetu anaenda kusema nasi.
So it's good opportunity we are going to share the word of God, the scripture, for the few minutes we have, so that we should understand what God is going to speak to you.
Fungua Biblia yako katika Injili ya Luka.
So open your Bible in the book of Luke.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Watu wazima wanaweza kukaa pamoja na watoto.
So the adults, they can sit near the children.
Sihitaji nione watu watoke bila kusikiliza ile ambayo Mungu atasema nao.
I don't want people to go back home without listening to the word of God.
Fungua Biblia yako katika Injili ya Luka 3.
So open your Bible in the book of Gospel chapter 3.
Katika Injili ya Luka 3,
The Gospel of Luke chapter 3.
wasomaji watasoma versi ya 4 hadi ya 6.
So the readers, they're going to begin from verse 4 to verse 6.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Luka Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 4 mpaka 6 inasema, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patalainishwa. Na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Amen.
Amen.
Nous lisons le nom du Seigneur.
Amen.
Selon ce qui est écrit dans le livre de paroles d'Isaïe, le prophète, c'est la voix de celui qui crie dans le désert, préparez le chemin du Seigneur, aplanissez ses sentiers, toute vallée sera comblée, toute montagne et toute colline seront abaissées, et ce qui est tortueux sera redressé, et le chemin raboté seront aplanis, et toute chair verra le salut de Dieu. Amen.
Amen.
The book of Isaiah chapter 3, verse 4 to 6 say, it is written in the book of the word of Isaiah the prophet, the voice of one crying in the wilderness, prepare the way of the Lord, make his path straight.
Kiingereza.
Every valley shall be filled, and every mountain and hill shall be made low, and the crooked shall become straight, and the rough places shall become leveled ways, and all the flesh shall see the salvation of God. Amen.
Amen. Nahitaji watusomee kwa Kiswahili versi yake ya 6 tu.
So I want to read only verse 6 in Swahili language.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Mstari wa 6 unasema, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno letu la magharibi ya leo
Today's theme for today,
linasema hivyo: kufanya hesabu ya maisha yako.
today's topic says, To be accountable of your life.
Kufanya hesabu ya maisha yako.
To make accountability of your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tumekuwa mwisho wa mwaka.
So this is the end of the year period.
Mwaka unaenda kumalizika.
So the year is going to complete.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa siku chache mwaka unaenda kumalizika.
In few days, so the year is going to come to an end.
Tunagusia neno linasema kufanya hesabu ya maisha yako.
So today's topic says to be accountability of your own life.
Amen.
Amen.
Hapo tumesoma ni katika Injili ya Luka,
So we read in the book of Luke.
ambaye ameandika hiyo kitabu ni Luka mwenyewe.
So he's the author of this book, Gospel of Luke.
Luka ameandika vitabu viwili.
So he wrote two books in the Bible.
Ameandika Injili ya Luka
He wrote the Gospel of Luke,
na ameandika pia Matendo ya Mitume.
and he also wrote the book of Acts.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Katika kitabu hiyo Injili ya Luka,
So in this book of Luke,
Luka alitaka kuonesha wandugu zake ya kwamba Yesu Kristo ni mtu mwema na mwenye haki.
Luke wanted to show his relatives. He wanted to show people that Jesus, he is a kind person and is a righteous person.
Mwema na mwenye haki.
A very kind person and a righteous person.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Nasema hivyo, huyo Luka alitaka kuonesha wandugu zake,
This is what I'm saying. So this man Luke, so he wanted to point out to his brothers.
alimpeleka Yesu kwa wandugu zake
He showed Jesus to his brothers and sisters.
kuwa mtu mwema na mwenye haki.
He showed people that Jesus is a very kind person and is a righteous person.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunagusia neno linasema kufanya hesabu ya maisha yako.
Today's topic says, so we should make accountability of our own lives.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tumekuwa mwisho wa mwaka.
This is the end of the year.
Ukiangalia wale wote wanafanya kazi,
So if you see all those people who are workers,
kila kampani wanaangalia jinsi ambao wametumika,
so every company, they see how their workers, they did their job.
wanaangalia jinsi ambao wametumika kwa mwaka wote.
So they look at what they did for the whole year.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Katika maisha ya dunia, kila watu wanaangalia jinsi wametembea kwa mwaka,
So in the life of the world, so everyone sees how they walk through the whole year.
wanaangalia kama wamefaidika au wameomba.
So they see if they have achieved their goals, if they became successful or they were not successful.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Papa Samuel, tuko pamoja.
Papa Samuel, are we together?
Amen.
Amen.
Ukasikia unaniambia ndio baba, tuko pamoja.
So if you hear say, yes, we are together.
Tuko kwa habari ya kusema ya kwamba kufanya hesabu ya maisha yako.
Today's topic says to make accountability of your own life.
Kila mtu anakaa kwenye ipo anaangalia kama umefaidika au kama ameomba.
So everyone where we are, so they see if they have benefits, if they made a loss.
Na sisi wa Kristo, hiyo ni wakati ya kuangalia tumetembea je mbele za Mungu wetu.
And as Christians, so this is a good time for us to analyze and see. So how we walk with our God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni wakati ya kuangalia maisha yetu mbele za Mungu.
So this is a good time to see our lives in the presence of God.
Maandiko inasema ipo
The Bible says,
wakati wa mfalme Kaini,
when during the region King Cain,
ambayo kulikuwa neno la Mungu likamujia huyu ambaye ni Yohana mwana wa Zakaria.
so the word of God came to the son of Zechariah, John.
Huyo mwana wa Zakaria ambaye ameitwa Yohana Mbatizaji
This son of Zechariah, who was called John the Baptist, he received the message from God.
akapewa neno kutoka kwa Mungu. Alitembea katika jangwa,
So he walked in the wilderness.
akasema na watu, akawaambia hiyo, wakati wa ufalme wa Mungu unakaribia, tengenezeni njia ya Bwana.
So he spoke to people. He taught multitude of people. So the kingdom of God is so repent and make path of God narrow.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huyo Yohana Mbatizaji amekuja kusaidia watu, amekuja kukusaidia wewe na mimi.
This man, John the Baptist, he came to help people. He came to help you and I.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Tuko kwa neno linasema kufanya hesabu ya maisha yetu.
Today's theme, today's topic is to make accountability of our life.
Nataka tuanzie kwa mwezi wa kwanza hata mwezi wa 12 ambao tuko.
So I want us to begin January up to December.
Ukifanya hesabu ya maisha yako, jinsi ambavyo umetembea na Mungu wako.
So if you try to see an account of your life, the way you walk with your God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Angalia tangu mwezi wa kwanza
So just take a look from January,
Yohana Mbatizaji akasema ufalme wa Bwana unakuja.
the John the Baptist said, so the kingdom of God is coming.
Akaambia watu kutengeneza njia ya Bwana.
He told people to repent and make a path of the Lord.
Akasema milima ishushwe,
And he said the mountains should fall down.
njia ambayo iko sawa inyoroshe.
So the path which is not should be straightened.
Katika versi ya 6 Biblia inasema bila hiyo hakuna wokovu.
So the Bible says, without that one, there is no salvation.
Akasema ya kwamba tutakapotengeneza njia ya Bwana, wokovu wa Bwana uko pamoja nasi.
He said, once we're going to make the path of the Lord, so the salvation of God is going to be with us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nimekwambia kama siku ya 4 tunaenda kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo katika ulimwengu wote nzima.
I'm telling you, on Thursday, we are going to celebrate the birthday of Jesus. So in the whole universe,
Hiyo ni siku kubwa sana.
this is the great day.
Watu wanakumbuka siku ambayo mkombozi alikuwa amezaliwa.
It's the remembrance of when Christ was born.
Sio wakati wa kucheza, kuruka huko na huko, lakini wakati wa kuangalia, kufanya hesabu ya maisha yetu.
So it's not a day of dance celebrating. So, but it's a good time for us to analyze our lives with Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Kufanya hesabu ya maisha yako.
To make accountability of your life.
Amen.
Amen.
Nimewambia tunaanzia kwa mwezi wa kwanza.
I told you we are going to begin from January.
Angalia tangu mwezi wa kwanza, yale milima ilikuwa ndani mwako imeshushwa.
Just take a look from January. Those mountains in you are pulled down.
Njia ya Bwana iko tayari, kanisa la Mungu.
Is the path of the Lord ready in you?
Bila hiyo tutaona wokovu wa Bwana.
So without those two things, we're not going to see the salvation of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Yohana Mbatizaji amekuja kutengeneza njia ya Yesu Kristo.
So this man, John the Baptist, he came to prepare the path of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ule ambaye alikuja kuambia watu wajitengeneze, watu watengeneze maisha yao.
He's the one who came. He came to tell people to repent. People to repent their lives.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nimekwambia tuko mwezi wa 12.
I told you we are in December now.
Nimekuomba sana fanya hesabu ya maisha yako.
I'm pleading with you, you need to analyze see your life.
Kuna manchi ambayo wanasema ya kwamba mwisho wa dunia ni hiyo mwezi wa 12.
So there are some countries they believe that the end of the year is going to be this December.
Sijua kama umesikia taarifa kama hiyo. Kuna nabii mmoja katika nchi ya Nigeria tayari amejenga safina kubwa.
So there's this prophet from Nigeria. He had created the ark.
Aliambia watu ya kwamba mwisho wa mambo yote ni karibu.
So he taught people. So the end is near.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Akaambia watu ya kwamba watengeneze maisha yao.
He taught people to repent.
Leo, siku ya leo, tuko kwa neno linasema fanya hesabu ya maisha yako.
Today, we are saying to you, you should be accountable of your own life.
Kuna watu hapo tangu mwezi wa kwanza walimwambia Mungu ya kwamba tutakutumikia.
There are some people here since January. So they said to the Lord that we're going to walk with you.
Kuna watu wengi wamesema mengi mbele za Mungu.
There's a lot of people, they spoke a lot in the presence of God.
Kuna watu wameshuhudia matendo makubwa mwezi wa kwanza.
So there's a lot of people, they testify the greatness of God from January.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Kumbuka yote ambayo umekiri kwako mwezi wa kwanza.
So you should remember what you confessed from January.
Umesema mengi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili.
You spoke a lot from January to February.
Mwezi wa pili ulikuwa moto mbele za Mungu.
In February, you were very passionate.
Ulikuwa mtu wa maombi.
You were a kind of person of prayer.
Ulitengeneza njia ya Bwana.
So you repented, you prepared the path of the Lord.
Ulijaribu kutembea pamoja na Mungu.
You tried to walk the path of the Lord.
Ukaacha maisha ya uongo.
You denied the life of lies.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Ukiangalia jinsi ambavyo tunatumia simu,
So if you take a look how we use phones,
mimi nimekuambilisha ukweli siku ya leo.
I'm telling you the truth today.
Kila mtu hapo afanye hesabu ya maisha yake.
Each and every person should be accountable of his own life.
Kila mara wakati wanakuita kwa simu,
Every time they call you on your phone,
maneno mawili ni kweli, matatu ni uongo tupu.
the two words are honest, but the rest is lies.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Angalia jinsi ambayo ulianza pamoja na Mungu.
So just take a look how you began with God.
Angalia kwenye umefike kwa muda na saa kabisa, mpendwa.
Just take a look the destination you are now today.
Nimekwambia mwaka unaenda kumalizika.
I told you that the year is going to an end.
Yohana Mbatizaji amekuja akasema na watu ya kwamba tengenezeni njia ya Bwana.
The John the Baptist came and he spoke to people and said, we need to prepare the path of the Lord.
Amen.
Amen.
Tuko mwisho wa mwaka.
This is the end of the year.
Watu wanaona kama ni kawaida.
People, they take it as
Sio kawaida wapendwa, lakini tukafika mwisho wa mwaka, kuna watu wanafurahia, watakula watakunywa, lakini hawajue ya kwamba maisha yao inapunguka.
So it's not a normal thing. But once we reach the end of the year, there are some people, they are excited, they are happy, they're going to eat, drink, celebrate, but they don't know. So their year to go toward is decreasing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunakula tunakunywa, hatujua ya kwamba tunakaribia katika kifo.
We eat, we drink, but we don't understand that we are going to near death.
Nakwambia wewe na mimi tuko wasafiri.
I'm telling you, you and I, we are passengers.
Mungu anaweza kuharibu dunia hii kwa muda wote wote.
God can destroy this world at any time.
Ndio maana Yohana Mbatizaji alitangulia kuambia watu ya kwamba tutengeneze njia za Bwana.
This is why John Baptist came first telling that they need to prepare the path of the Lord.
Nataka nikusie mpendo magharibi ya leo, mara ngapi umesema uongo mbele za Mungu?
I want to emphasize this day, this afternoon. How many times have you lied in the presence of the Lord?
Amen.
Amen.
Mara ngapi umesema uongo mbele za Mungu?
How many times have you lied to your God?
Mara ngapi umemwaidia Mungu wako?
How many times have you promised your God?
Yohana akasema ya kwamba tengenezeni njia ya Bwana,
John said, you need to prepare the path of the Lord.
yenye ilikuwa milima ishushwe.
So what was mountains in your life should fall down.
Tabia mbaya tulikuwa nayo kwa mwaka tuiache.
The bad habit we had this year, we need to abandon that bad habit.
Tumesema uongo kwa mwaka tuiache.
So we have lied the whole year. We should abandon that bad habit.
Tulisimama katika matetano.
We were kind of people gossiping other people.
Mnakutana watu wawili, mnaangalia mambo ya kutetano.
You meet two people, start gossiping other people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna mambo ambayo umemwaidia Mungu wako.
There are few things you have promised to your Lord.
Ulimwambia Mungu ya kwamba nitakutumikia.
You told your God that I'm going to serve
Ulimwambia Bwana nitayafanya kazi yako.
you. You said to your Lord that I'm going to do your ministry.
Lakini nimekwambia mpendwa, ungali unasimama kwa neno kama hiyo.
But I'm telling you, brother, I used to stand in your promises.
Yohana akasema ya kwamba ilipokuwa ni mabonde ipate kutengenezwa, njia ambayo haiko sawa itengeneze vizuri.
John the Baptist said, what was the use? You need to rebuild the path which is not proper. So you need to correct it and make it to be proper.
Nakuja kwako ndugu yangu siku ya leo, kwa kweli angalia maisha yako.
I'm coming to you, brethren, today. Just take a look of your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna watu wangapi ambao wamefunga kwa roho yako?
How many people have you tied in your heart?
Yesu akasema tuwe watu wa upendo.
Jesus said we need to love people.
Angalia watu wangapi ambao usemchana nao.
Just take a look how many people you don't speak to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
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 Nataka niulize wapendwa,
So I want to ask you, brethren, every day,
kwa kila siku mara ngapi unasema uongo kwa simu yako?
how many times do you speak lies?
Unakutana mtu ya kwamba anasema ya kwamba bwana niko Udrich, kwamba yuko Udrich.
So you're going to, someone is not in Ullrich, but is and going to tell his friend that I'm in Ullrich.
Bwana Yesu asifiwe sana. Verse yake ya 6 inasema hivi: bila kutengeneza njia ya Bwana hakuna wokovu wapendwa.
The verse 6 in this book says, so without clearing the path of the Lord, there is no salvation.
Kanisa la Mungu ni hivyo.
That's how the church of the Lord is.
Hiyo ni prinsipu ya Mungu.
So that's the principle of God.
Wewe na mimi tutengeneze njia za Bwana.
You and I, we need to correct, we need to prepare the path of the Lord.
Wakati wote tunaingia kwa maombi, umemwambia Mungu mambo mengi sana.
Each and every time we go to prayer session, you taught God a lot of things.
Umemwambia Mungu ya kwamba fanye hivi, afanye hivi.
So you taught God, do this and do this.
Lakini yale yote ulimwambia Mungu ya kwamba utayafanya, hakuna chochote hata kimoja.
But what you told God that you're going to do, none of those things you done.
Yohana Mbatizaji akasema wazi, wakati kama huyo wapendwa, bila kutengeneza maisha yetu, wokovu wa Bwana yuko mbali nasi.
John the Baptist was clear. This time around, without repenting, the salvation of the Lord is far away from us.
Amen.
Amen.
Watu wanaona ni kawaida, tunaenda kanisani na tunarudi.
People take it as normal thing. So we're just going to church and we come back.
Amen.
Amen.
Nimekwambia, angalia kwa mwaka mzima jinsi umetembea na Mungu wako, jinsi umetembea na marafiki zako, jinsi umetembea na wajirani yako, jinsi ambayo umetembea na familia yako.
I'm telling you. So just take a look for the whole year. So the way you have walked with your Lord, the way you have walked with your friends, the way you have walked with your neighbors, the way you have worked with your family.
Bwana Yesu,
Praise the Lord.
ni wewe na mimi kufanya hesabu ya maisha.
So we need to be accountable for your life.
Amen.
Amen.
Ni wakati nzuri kama huyo.
This is a good opportunity.
Kama tunasema tunaenda kusherekea kuzaliwa kwa Yesu, Yesu atakaa kwenye watu wanasema uongo.
If we are saying that we're going to celebrate the birth of Jesus, is Jesus going to live people who are lying?
Yesu atakaa kwenye watu hawana na umoja.
Is Jesus going to live to people who don't have unity?
Akasema nyorosheni njia za Bwana.
He said that we need to prepare the path of the Lord.
Kama kuna umoja, kuna matengano, Yesu atafika hapo.
If there is no unity, there is The Lord is not going to be there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Kanisa la Mungu, nimekukumbusha neno fupi magharibi ya leo.
The Church of God. I remind you a few things this afternoon.
Angalia jinsi unatembea pamoja na jirani yako.
You just need to take a look how you are walking with your neighbor.
Mara ngapi unasema uongo kwa jirani yako?
How many times do you lie to your neighbor?
Mara ngapi umemdanganya Mungu wako?
How many times have you lied to your God?
Mara ngapi umedanganya familia yako?
How many times have you lied to your family?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Unaweza unasema uongo,
So you can manage to lie.
unawazia kama Mungu akusikia, lakini Mungu anayasikia.
So you feel like God did not hear you, but God can hear that you
Unajua wakati Yohana Mbatizaji alikuja, watu waliona kama ni kawaida.
You know, the time John Baptist came, people saw him as just an ordinary person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Waliona kama kawaida jinsi Yohana alikuwa akihubiri.
They just saw as an ordinary person the way he was preaching.
Akasema sauti kutoka katika jangwa,
He said that the voice coming from wilderness, and he tried to tell people that they need to prepare their path.
akaambia watu ya kwamba watengeneze njia zao. Kanisa la Mungu, nimekuja kukukumbusha neno moja magharibi ya leo.
The Church of the Lord, I just came to remind you this good news.
Tunaenda kumaliza mwaka.
We are going to finish the year.
Utamaliza mwaka katika hali gani?
So in which circumstances are you going to finish the year?
Mimi sijue maisha yako, lakini kuna ule ambaye anatujua sisi wote.
I don't know your life, but there is only one who knows each and every one here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord again.
Ulianza mwaka ukakuwa moto, lakini angalia utamaliza mwaka katika hali gani?
So you began the year, you were so committed, you were very hot. But try to see how you are finishing the year.
Unamaliza mwaka katika hali ya baridi.
So in which manner are you finishing the year? You are finishing the year in cold.
Lakini nataka magharibi ya leo
But I want this afternoon, so you need to come back.
ujirudilie mpendwa, ili wokovu wa Bwana upate kukaa ndani mwako.
So you need to make a U-turn so that the salvation of God should live in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord once again.
Amen.
Amen.
Unajua wakati watu wanamsikiliza huyo nabii katika nchi ya Nigeria,
You know, so when people are listening to that prophet in Nigeria,
wanaona ya kwamba kama iko Natania.
so they feel like he's a joker.
Kuna wale ambao wanamuona kama Natania,
Some people, they see him as a comedian, someone who is just making jokes.
wengine wanaona kama huyo anapoteza muda wake.
Some people, they see him as time waster.
Lakini mpendwa, nakwambia maandiko inasema wakati watu wanasema amani.
But I'm telling you, brother, the scripture says, the period people are saying there is peace, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unisaidie Papa Samuel, usigise na mbeba pale. Mtawa karibu naye pale wanamsaidia.
So you should help our father.
Bwana Yesu asifiwe sana.
He's getting asleep. Praise the Lord.
Uikale karibu naye pale.
So at least you should sit with him.
Acha Andrea kaa pamoja naye pale, atakuwa anamsaidia asisinzie.
So let someone to help him. He should not fall asleep.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
I want to tell you, brother,
Mwaka wa mwaka unaenda kumalizika.
so the year is going to an end.
Amen.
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 Utamaliza mwaka katika hali gani?
So in which manner are you going to finish the year?
Ukaenda kwa marafiki yako, wewe ni mtu wa kusema bongo.
So if you go to your friends, you're a liar.
Ukaenda mbele za Mungu unasema bongo.
If you go to the presence of the Lord, you're just a liar.
Ukaenda kwa marafiki zako za kazi unasema uongo.
If you go to your workmates, you just say lies.
Yohana Mbatizaji akasema wazi,
The John Baptist was so clear and liar.
akasema kama tutatengeneza njia za Bwana,
He said, if we are not going to prepare the path of the Lord, and the salvation of God is not going to be with us.
wokovu wa Bwana uko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unajua katika dunia hiyo ukaona kama mimi namtumikia Bwana na wewe pia,
You know, in this world, if you see that I'm serving the Lord, so we need to guide our salvation so that one day we should see the Lord.
tunahitaji tulinde wokovu wetu ili siku moja tupate kumwone Bwana. Hakuna ambaye anajua kesho itakuwaje.
Nobody knows tomorrow.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hakuna ambaye anajua kesho itakuwaje.
Nobody how the tomorrow is going to be.
Hapo tunasema ya kwamba siku ya 4 tutakuwa hapo,
We are just saying that Thursday we are going to be here.
Mungu wa mbingu akipenda.
If God,
Unaweza kusema tutakuwa hapo na Mungu akabadilisha mambo.
you can plan we are going to be there. We can plan to be here on Thursday and God can change things.
Lakini nimekuomba sana mpendwa, wewe na mimi tuwe tayari kwa muda wote.
But I'm asking you, brother, we need to be ready every time, 24/7.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tuwe tayari kwa muda wote.
We need to be ready 24/7.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema wakati wa Nuhu, Nuhu alikuwa anahubiri mataifa.
The scripture says, during the time of Noah, Noah was preaching to multitude.
Nuhu akaambia watu kuacha dhambi.
Noah taught people to sin.
Nuhu akaambia watu kumtafute Bwana.
Noah taught people to seek God.
Nuhu akaambia watu ukweli wa Mungu.
Noah taught people the truth.
Waliona ya kwamba kama Nuhu alikuwa anacheza, lakini siku moja ilifika.
They saw him as a comedian, but one day it came.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Swali ni moja magharibi ya leo.
The question is clear and simple.
Tayari umefanya hesabu yako ya maisha yako?
Have you make accountability of your own life?
Amen.
Amen.
Wakristo wa leo tunasikia neno na linapita,
Christians in our days, we listen to the word of God and it just
neno linakuja na linapita, lakini nimekwambia hiyo neno la Mungu ndio litatuhukumu siku moja.
the word comes to us and just pass by. But I'm telling you, this word of God is going to judge us one day.
Yohana alisimama katika jangwa
John the Baptist stood in the wilderness and he told people they should repent and they should prepare the path of the Lord.
akaambia watu watengeneze njia za Bwana. Njia za Bwana ni moyo wako.
And the path of the Lord is your heart.
Tengeneza moyo wako, tengeneza maisha yako.
You need to correct your life and your heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunasema ya kwamba mbingu tunaitafutia hapa duniani.
We are saying that we seek heavens under the earth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mbingu tunaitafutia hapo.
We seek heaven here on earth.
Usingoje ya kwamba wakati utakuwa ndani ya sanduku njoo utatafuta mbingu la.
Don't wait when you're going to be in coffin. Don't wait when you're going to be in the coffin so you're going to seek God, seek heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
No, that's impossible.
Usingoje yale siku wakati unaona maisha yanakuwa magumu, njoo utasema ya kwamba mtafute Bwana.
Don't wait when you see that life is hard, then you're going to say that they should seek God, heaven.
Mbingu tunaitafutia ni hapa hapa duniani, mpendwa.
No. We seek heaven here on earth now.
Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Unajua shabaha yetu
You know our objective,
ni kusema ya kwamba siku moja we na mimi tupate kumuone Bwana.
our main objective in the church is that one day you and I, we should see the Lord.
We na mimi tupate kumuone Bwana.
You and I, we should see the Lord.
Itakuwa vigumu sana kuona ya kwamba ulikuwa unaenda kanisani, yaani siku Bwana sema ya kwamba aondoke.
It's going to be very hard to see that you were attending church services each and every day, and that day, God will say that you should leave.
Itakuwa ni huzuni sana mpendwa, yale siku Bwana kwambia aondoke, itakuwa ni kulia na kusaga.
It's going to be very hard day, so that that day God is going to tell you that you should leave. It's going to be a very difficult day in your life.
Fanya hesabu ya maisha yako.
You should be accountable for your own life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yohana akasema ya kwamba bila kunyorosha njia zetu, bila kutengeneza maisha yetu, hakuna wokovu kamwe.
John the Baptist said, without correcting our ways, our path, without maintaining our life, there is no salvation. It's impossible.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Tayari umefanya hesabu ya maisha yako.
Have you already account and be accountable for your own life?
Wakristo wa siku kama hizi
Christians in these days,
wanaingia kanisani kama kawaida.
they attend church services as usual. Like I told you, brethren,
Nimekwambia mpendwa, angalia jinsi ambavyo umetembea mbele za Mungu wako.
so just take a look how you have attended service.
Tangu mwezi wa kwanza umesema mengi sana mbele za Mungu.
Or from January, you spoke a lot to the Lord.
Ulikuwa rafiki wa Mungu, ulikuwa unasoma neno la Mungu kwa wakati wote, ulikuwa mtu wa kuomba kwa wakati wote, ulikuwa wakati ambao unayatoa sehemu ya kumi yako kama kawaida.
You were a good friend of God. You were reading the Word of God each and every hour. You were a kind of person who were a prayer warrior. You were giving offering to the Lord in tithe.
Ulikuwa kabisa mtu wa kuhubiri mataifa.
So you were a kind of person preaching to the nations.
Angalia, tuko mwezi wa 12.
Now we are in December.
Fanya hesabu ya maisha yako.
So just account your life.
Nini ambaye inaendeka?
What is going on in your life?
Nini ambaye haikuendeka?
What did not go well with you?
Ni wakati nzuri wa wewe na mimi kutengeneza.
So now it's a very good opportunity you and I to repair.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Angalia hali yako mbele za Mungu.
Just take a look of your life in the presence of the Lord.
Unamtumikia Mungu kwa udhaifu.
So you are doing the work of God in the laziness.
Uliambia Mungu ya kwamba nitakutumikia kwa mwaka wote.
You promised God that I'm going to do the work for the whole year.
Ulisema ya kwamba nitaitangaza habari njema yako Bwana.
You promised God that you're going to preach His good news to people.
Lakini angalia kwenye upo siku ya leo.
But just take a look where you are now today.
Angalia mpendwa kwenye upo.
Just take a
Parapanda ikalia saa kama hizi, wewe na mimi tutakuwa wapi?
If a trumpet sound today, you and I, we are going to be.
Amen.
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 Unajua kuna wakati ambao watu wanasemaka vitu mbele za Mungu bila kujua.
You know, there is a time whereby people just speak things in the presence of the Lord without understanding what they are saying.
Unajua kuna watu wanasema kila kitu mbele za Mungu bila kujua vyenye wanasema.
You know, some people, they just speak things in the presence of the Lord without understanding what they are saying to the Lord.
Lakini nimekwambia kitu kimoja, yeye Mungu sio mwanadamu, lakini atabaki ni Mungu katika uaminifu wake.
But what I'm telling you, brethren, God is not human. He's going to remain God forever in his faithfulness.
Amen.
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 Tunasema kutengeneza maisha yetu.
We are talking about to repent.
Amen.
Repentance. Amen.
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 Kuna watu neno likakuja linapita kwao, lakini nimekwambia siku moja wewe na mimi tutakumbuka neno kama hilo.
Some people, once they receive that message is but I'm telling you one day, you and I were going to remember this word of God, this message.
Nataka tuende tufanye hesabu ya maisha yetu.
So I want us to account, to make account of our lives.
Sitakupeleka mbali.
I'm not going to take you far.
Unajua yale ambayo umesema na Mungu wako tangu mwanzo wa kwanza,
You know what you spoke to your Lord yourself from the beginning.
unayatembelea hadi siku ya leo.
Are you walking from your promises you presented to your Lord?
Nimekuomba mpendwa, nyorosha mapito ndani ya moyo wako.
I'm pleading with you, brethren, you should correct your ways.
Amen.
Amen.
Nyorosha mapito ndani ya moyo wako.
You should correct the path in your heart.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu kwa kanisa lake.
Jesus is coming to take his own church.
Lakini angalia maisha yako ikoaje.
But just take a look how your life is.
Nimekwambia katika makampani zote kwa dunia hiyo
I told you that in all companies around the world, so they have one day to sit together.
wanakuwa na siku moja ya kukaa, wanafanya evaluation ya mwaka mzima.
So then what they do is they try to do the evaluation of the whole year to see how they work, to see if they have made a profit.
Tumetumika namna gani? Tumefaidika? Watumishi wangapi wametumika vizuri?
So how many workers they were commended, the great work, and how many workers they were not lazy, and how many workers have completed the year, and what they made.
Wangapi ambao hawakutumika vizuri? Wangapi wamemaliza mwaka? Faida ngapi ambayo tumepata? Wanafanya hesabu ya makampani zao.
So they do the evaluation of and as Christians we do also the same.
Na sisi Wakristo tunafanya hivyo. Angalia kwa mwaka mzima, mara ngapi umeenda kanisa?
So just take a look for the whole year. How many days did you attend church services?
Kwenda kanisani ni obligation kwa Mkristo.
To attend church services is the obligation of Christians. It's a commitment.
Lakini huko Ulaya wanakuambia nikataka nitaenda.
But here abroad, people will say to you that if I want to go, I will attend.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko hapo kwa ajili ya kutizama kufanya hesabu ya maisha yetu.
So we are here because to make accountability for our own lives.
Amen.
Amen.
Angalia, mwanzo ulikuwa mtu wa maombi sana,
So just take a look from the beginning. You love prayer.
ulikuwa mtu wa kuogopa dhambi,
So you're a kind of a person who fears sin.
ukasema uongo kwa simu yako, unasikia moyo inakosa amani.
If you speak lies in your phone, you feel like you don't have But nowadays, if you speak lies, you feel like so to you, just stay quiet.
Lakini leo ukasema uongo, unakuta tu ni kawaida, unabakia kimya kwako. Ulikuwa ukateta mtu, unasikia moyo wako unakosa amani.
So you're a kind of person you gossip someone, you feel like so your life is just you see that servant of the Lord, you see that person, he is himself, he's saying a lot.
Maisha yako ni kuteta wengine. Unaona ule mtumishi, unaona ule fulani anajinue sana, anasema mengi sana. Na si mpendwa, tengeneza njia zako ili wokovu wa Bwana uwe pamoja na wewe.
I'm pleading with you, brethren, you should correct and make your path correct so that the salvation of the Lord will be with you.
Bila tuko mbali na wokovu wa Bwana.
So without that one, we are going to be far away from the salvation of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Swali ni moja,
The question is simple and clear.
umetengeneza njia zako?
Have you corrected your path? Have you prepared your path?
Hiyo ni swali moja nimekuuliza ndugu yangu.
This is the question I'm asking you today.
Angalia jinsi ambayo ulimtumikia Mungu.
So just take a look how you did the work of God.
Angalia jinsi ambayo ulikuwa unahubiri wengine habari njema ya Yesu Kristo.
Just take a look how you are preaching to others the good news of Jesus.
Siku ya leo uko wapi?
Where are you today?
Rafiki yangu uko wapi?
The friend of Jesus, where are you?
Tunahitaji tuende tuombe Mungu.
We are about to go and pray.
Nimewaambia kitu kimoja kwamba Mungu yeye si mwanadamu.
I have told you another aspect. God is not human Christian God.
Wakristo wengi wanajidanganya sana, wanawazia kama Mungu ni mwanadamu, Never.
Christians, a lot of they confuse themselves. They feel Like they thought like God is human.
Amen.
God is not human.
Mungu sio mwanadamu.
God is not a human.
Mkumbuke habari ya Nuhu.
You should remember the story of Noah.
Nuhu alisema
Noah spoke to people,
na Mungu akateketeze dunia.
and God brought destruction to the universe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu yeye sio mwanadamu.
God is not a human.
Wakati mwingine tunamwona Mungu kuwe kama mwanadamu, lakini nimekutia moyo kwamba fanya hesabu ya maisha yako katika mwisho wa mwaka huyo,
Sometimes we compare God with a human. But I've you today, make accountability of your life by the end of this year.
kwa sababu wakati Mungu wa mbingu atasimama, yeye hatakuja na hali kama mwanadamu.
But because the God of heaven is going to stand, He is not going to come as in the image of human.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Katika dunia hii tunapenda rushwa sana.
In this world, we love corruption.
Ukaona kama kuna shida unatoa pesa, lakini mbele za Mungu wetu hakuna rushwa.
If you see there's a challenge, give corruption, bribes. But to God, there's no bribe.
Noa alitengeneza safina, alimaliza kutengeneza safina, Mungu akafunga mlango.
You created an ark, you created the ark, and God closed the door.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Maisha yako iko je mbele za Mungu?
How is your life in the presence of the Lord?
Tunataka twende tuombe Mungu.
We are about to go to the stage of prayer.
Yohana Mbatizaji akasema ya kwamba
John the Baptist said, spoke,
tengenezeni njia ya Bwana.
prepare the path of the Lord.
Nimekusihi mpendwa ambao uko hapo, angalia moyo wako uko je mbele za Mungu.
I'm trying to emphasize, just evaluate your heart. How is your heart connected to God?
Amen. Amen. Cha ukweli tukasema tutengeneza maisha yetu hapo, watu wote wataangalia chini.
Let's be honest here. If we say that we should, prepare and correct our lives and put our lives to God, I'm telling you that we should see your connection with God.
Nimekwambia angalia uhusiano wako na Mungu. Hiyo neno la Mungu ndio litatuhukumu.
This word of God is going to judge us.
Utasema ya kwamba wewe ni tayari, lakini neno hili ndio itatuhukumu.
So you can say that you are ready, but the same word of God is going to judge us.
Ukatoka hapo unaenda huko nje, ni kazi ya kuteta wengine.
So if you finish the service, if you go outside there,
Hiyo ndio kazi yake ya kusema wengine.
what you do is just to speak about other people. Just gossiping other people.
Angalia maisha yako.
You should try to examine your life.
Amen.
Amen.
Angalia maisha yako.
Try to examine your life.
Kuna mengi umesema
There's a lot you have said,
lakini ukashinda kuyatimiza.
but you never did anything.
Inawezekana wewe ungali na deni ya Mungu.
It might be possible you still have the debt of God.
Ulimwambia Mungu ya kwamba nitasimama kwa zamu mbele yako.
You told God that I'm going to stand firm in your presence.
Ulisema ya kwamba Mungu nitakuwa ninaombea kanisa la Mungu.
You promised God that I will be praying for the church of the Lord.
Ulijaribu kuombea kanisa la Mungu mara pili na ukachoka.
You tried to pray for the church 2 times and you got tired.
Ulimwambia Mungu ya kwamba nitatembelea watu, ukawatembelea mara moja na ukachoka.
You promised God, I'm going to visit people. And you visited people once, twice, and you got tired.
Ulimwambia Mungu ya kwamba nitakuwa ninatoa sehemu ya 10, ulitoa mara moja na ukachoka.
And you told God that I'm going to be giving 10% and you just gave once and got tired.
Ulimwambia Mungu ya kwamba mimi nitalipa kanisa la Mungu, ulilipa kanisa mara moja na ukachoka.
So you told God that I'm going to pay for the rent of the church. You just paid once, twice, and got tired.
Ulimwambia Mungu ya kwamba mimi nitamwimbia Bwana, uliimba mweza moja ukachoka.
You told Lord that I'm going to sing to you. You just sang 1 month and you got tired.
Ulimwambia Mungu ya kwamba sitaongeza kusema uongo kwa simu yangu, lakini ukasema na mtu mmoja, ukafika kwa wa pili unasema uongo.
You told God, I'll never lie when I'm using my phone. But if you spoke to one person, you got tired, you speak to another one.
Tengeneza njia za Bwana. Kristo katika safari kuna kuja.
Prepare the Lord, the path of the Lord. Christ is going.
Tunaenda kuomba Mungu wakati kama huu.
So we are going to pray.
Funga macho yako.
Close your eyes.
Nataka nikusihi mpendwa, angalia uhusiano wako na Mungu wako.
I want to please you, brethren, just take a look at your connection with your Lord.
Angalia uhusiano wako na jirani yako.
Just take a look at the relationship between you and your friend.
Angalia uhusiano wako na familia yako.
Just take a look at the relationship between you and your family.
Kuna wengine wanaenda kanisani hawasemeshana na watoto wao.
There are some people they go to church, but they don't have a good relationship with their children.
Wanakuambia wale watoto sitawasemesha kamwe.
They will say that I will never speak to them.
Kuna watu wanaenda kanisani hawasemeshe majirani zao.
There are people who go to service, they don't speak to their neighbors.
Kuna watu wanaenda kanisani hawasemeshana wale wanatumike pamoja nao.
There are some people, they go to church, they don't talk to their workmates.
Mpendwa, nataka nikwambia kwamba Biblia yangu inasema hivyo, tafuteni amani na watu wote, ili siku moja tupate kumuone Bwana.
Brethren, I want to speak to you today. My Bible says, seek peace with each and every person, so that one day we should see the Lord.
Acha tusimame kanisa lote nzima,
We are going to stand up, the church.
tusimame kanisa lote nzima.
We are going to stand up.
Simama kwa miguu yako miwili.
Stand up with your two
Nataka muda na saa kama hizi, Roho wa Mungu atasema na wewe.
I want by this time and hour, the Holy Ghost should speak to you.
Roho wa Mungu atasema na wewe mpendwa.
The Holy Spirit is going to speak to you.
Usifunge moyo wako uwe mgumu.
Don't make your heart.
Angalia njia zako jinsi imenyorosha mbele za Bwana, ukaone ya kwamba ndani ya moyo wako ngali milima.
Just look how you make your path to God. So if you see that your heart is
Mlilie Bwana ya kwamba Bwana niko hapo.
cry to the Lord that here.
Ukakutania kwamba umetembelea katika njia ya uongo, mwambie Bwana ya kwamba niko hapo, Bwana nihurumie, ili tutengeneze maisha yetu magharibi ya leo, ili sisi wote tupate kuona ufalme wa Bwana, ili sisi wote tupate kumwona Bwana siku moja.
So if you see that you have walked in the wrong path, say to the Lord that I'm here, I you forgive me, so that we should correct our life. All of us, we should see the kingdom of God, so that all of us, we should see the Lord one day.
Acha watuongoze kwa nyimbo ya adoration,
So they will lead us with a song of worship.
watuongoze kwa nyimbo ya adoration.
They will lead us with a song of worship.
Wakati tunaimba, najua Roho wa Mungu atasema na wewe.
So the moment we be singing the song, I believe that the Holy Ghost is going to
Usipigana na Roho wa Mungu.
Don't fight against the Holy Ghost.
Najua Roho wa Mungu anaenda kusema na wewe magharibi ya leo.
And understand that the Holy Ghost is going to speak to you this evening.
Usipigane vita na Roho wa Mungu, kwa sababu yeye ni kiongozi mwema.
Don't fight against the Holy Ghost, because He is the precious leader, and He is going to speak to you.
Yeye akasema na wewe, usipigana naye. Wewe shuka na mwambie Bwana, Baba, niko hapo, nisaidie ili nitengeneze maisha yangu.
Don't fight against him. Just come down and say to the Lord that I'm here. Please help me so that I should prepare my life.
Ni wakati mzuri.
So it's a good time.
Funga macho yako.
Close your eyes.
Sio wakati ya kuzubalisha,
It's not a time for distraction.
wakati ya kuangalia wenye wanatembea huko na huko.
This is not a time to see other people what they are doing.
Ni wakati ya kuinua macho yako mbele za Mungu.
So this is a good time to lift up your eyes to heaven.
Ni wakati ambao unainua mafikiri zako mbele za Bwana, kwa sababu Mungu wa mbingu anatuona.
This is a good time for you to lift up your thoughts, your mind to the Lord, because the Lord of heaven can see us.
Mungu wa mbingu anatuona. Hata wokovu kaa pamoja na wewe, hata wokovu wa Mungu uwe pamoja na wewe.
So let salvation be with you. Let the salvation of the Lord be with you.
Funga macho yako, watuongoze kwa nyimbo ya adoration.
Close your eyes. So they'll lead us with a song.
Karibu sana kwa wimbo.
Welcome with a song.
Pokea sifa. Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa, pokea sifa. Pokea sifa. Baba yangu Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa Baba, pokea sifa. Jina lako Bwana, jina lako Bwana, pokea sifa Baba.
Karibu sisi wote kwa maombi.
Oh Yesu wangu, Mwokozi wangu, mfalme mwema, nahitaji Baba rehema yako Mungu, nisaidie Baba, nitie nguvu Baba yangu, nione jinsi ya kutembea sawasawa na mapenzi yako Baba. Bwana wangu, nitii neno, niishi neno Baba, nisome lile ambalo neno liniagizalo Baba. Baba, sawazisha Baba, watoto ambao wanainua Jehova. Yesu, nitoke katika mabaya, kiburi, kujiinua, masemi mabaya, tamaa ya mabaya yote Yesu, Bwana wa majeshi,
Tunaenda kuombe Mungu. Nimekuja mbele zako kwa muda ili nikushaurie mpendwa ambao uko hapo.
I came here to advise you, brethren.
Inawezekana hujafanya hesabu ya maisha yako, ukajikutana ya kwamba neno hili limegusa moyo wako,
So it might be possible you have not made accountability of your life. So if you try to see that this word of God has touched your heart,
ukasikia kwamba neno hilo limegusa moyo wako,
if you see that this message has touched your heart,
nimekuomba mahali ambapo upo, simama na karibia hapa tuombe Mungu pamoja.
so I want where you are, you should stand up and come forward. We should pray together.
Ukasikia ya kwamba neno hilo limegusa moyo wako, usifunge moyo wako uwe mgumu mpendwa, ili nitakuomba usogelee hapa tuombe Bwana.
If you see that this message has touched your heart, don't make your heart so hard. I'm going to ask you that you should come forward. We should pray.
Sogelea hapo mpendwa kwenye upo, ukafanya hesabu ya maisha yako, ukakutana ya kwamba kuna vitu ambavyo haviendeki,
Come forward where you are. We should pray. If you make your accountability of your life, if you see that there are things that are not going well with you, come forward.
njoo hapa twende tuombe Mungu pamoja.
We should pray God together.
Tunakungojea mahali ambapo upo.
We are waiting for you where you are.
Hiyo neno la Mungu limekuja kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
This message of God has come to help us you.
Usifunga moyo wako uwe mgumu mpendwa, lakini nimekusii mpendwa, bila kuyatengeneza njia ya Bwana hakuna wokovu hata mmoja.
Don't make your heart to be hard. But I'm pleading with you, brother, without correcting the path of the Lord, there is no single salvation.
Nakusihi ndugu yangu, usingojee ya kesho, usingojee ya kesho, kwa sababu ya kesho inajua na Mungu.
I'm pleading with you, brother, don't wait tomorrow. Don't wait for tomorrow, because only God knows tomorrow.
Haleluya. Oh Yesu. Haleluya. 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 Oh, haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Tunakungojea ndugu yangu ambao unaendelea kukaa huko.
We are waiting for you.
Sasa Mungu tayari zimefika.
The time of God has come.
Tengeneza njia zako.
Prepare your path.
Tengeneza njia zako.
Prepare your path.
Tunakungojea mpendwa ambao uko hapo.
We are waiting for you, brethren, you are here.
Kengele za Mungu zinalia.
The time of God is come.
Angalia maisha yako.
Just take a look of your life.
Angalia uhusiano wako na Mungu wako.
Just take a look connection
Angalia watu wangapi umefunga ndani ya moyo wako. Angalia watu wangapi ambao umefunga ndani ya moyo wako.
People have
Tunaenda kuomba Mungu. Asante Yesu. Asante Bwana. Tungalo tunakungojea.
We're still waiting for you.
Roho ya Bwana inasema na mimi tungalo tunakungojea kwa muda na saa hizi.
The Spirit of God is still waiting for you.
Harakishia, fika hapa mbele, twende tuombe Mungu pamoja.
Hurry up, come forward, we should pray together.
Angalia wakati kama usifunge moyo wako mgumu.
Don't make your heart so hard.
Nilikwambia kwamba usipigana na roho wa Bwana.
Don't fight with the Holy Ghost.
Usipigana na roho wa Mungu.
Don't fight against the. We are waiting you.
Tunakungojea mpendwa.
We are waiting for you.
Usingojee mlango wa safina ufungwe.
Don't wait the house to be closed.
Usingojee mlango wa safina.
Za uso wako Bwana, mbele za uso wako Jehova, mbele za uso wako rafiki mwema. Oh Yesu, Yesu, Yesu. Uwezo na mamlaka ni zako Bwana. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Neema ya mbingu Bwana iwe juu ya maisha yake Bwana, ili utukufu na heshima zikurudilie Mungu wa mbingu, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa uwezo na heshima ni wewe Mungu wa Israeli, wewe ni juu ya miungu yote Bwana. Ulisema wakati wa Nuhu, Yesu, ulisema wakati wa Yohana Mbatizaji, Baba, ukasema wakati wa Nuhu. Neno lako Bwana likatimilike, mchungaji mwema. Yesu, Yesu, neema ya mbingu iwe kwa ajili ya mjakazi wako Bwana. Neema ya mbingu Bwana ishuke kwa ajili ya mjakazi wako. Neema yako Bwana ishuke kwa ajili ya mjakazi wako Bwana. Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema Yesu. Unakuja kulichukua kanisa lako Bwana. Saidie mjakazi wako Bwana, hata wokovu wako Mungu utulie ndani mwake Bwana. Asante Mungu wa mbingu zote, asante, wewe ni mchungaji mkubwa. Asante kwa wema wako na uwezo wa ajabu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye uwezo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye wokovu. Yesu, kumbuka maisha ya huyo kijana. Baba, simama Jehova, nimekuona Bwana ukatembea nyuma ya neno lako, nimekuona Mungu wa mbingu ukatembea nyuma ya neno lako. Wewe sio mwanadamu, wewe sio mwanadamu Bwana. Baba, wewe sio mwanadamu. Yesu, kumbuka, kumbuka maisha ya huyo kijana Yesu. Baba, kumbuka. Oh Yesu, wewe ni mwema Baba. Nani kama wewe Jehova? Acha fadhili ya mbingu ishuke kwa ajili yake Bwana. Hata wokovu wa Bwana uje ukae ndani mwake Baba. Yesu amejitambua, unakuja karibuni na kulichukua kanisa lako. Asante Mungu wa mbingu zote, asante Mungu wa Ibrahimu, asante wewe ni Mungu wa Eliya, asante kwa sababu wewe ni Adonai. Asante Baba, asante mchungaji mwema, asante mfalme wa falme, asante kwa wema wako Mungu mkubwa. Utukufu Bwana na heshima virudi kwako milele na milele, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord.
Yesu ni mwema.
Jesus is grace.
Usifunga moyo wako mpendwa,
Don't tighten your heart.
akisema ni sharti ayatimize.
If he said it must come to reality, he's going to do it.
Usipigana na Roho wa Mungu wakati Roho wa Mungu anasema na wewe,
Don't fight against the Holy Ghost when the Holy Ghost is trying to speak to you,
kwa sababu Mungu wetu atabakia ni Mungu.
because our God is going to remain to be God.
Haya, tunawashukuru sana.
So we are saying thank you for your perseverance.
Tunaenda kuombea wenye wametoa sehemu ya 10.
So therefore, we are going to pray for those who have given their 10%.
Kuna Papa Samuel karibia hapo, kuna Rebeka karibia hapo na Mama Sara, ili tuende tuombe Mungu pamoja.
We are going to pray for Papa Samuel is going to come forward. Rebecca. So three of them, they're going to come forward so that we should pray to the Lord together.
Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Oh,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani alibariki sawa mie?
Now, who was blessed like me?
Juu nilibarikiwa kweli na mahubiri mzuri tulisikia magharibi ya leo.
Because I was really blessed with this beautiful preaching. We were just blessed today.
Papa, Mungu akuongezee mafuta mingi, uendelee vile tu kukulisha roho yetu mpaka siku Yesu atakuyaka.
Papa, may God give you more and put more oil on you. Keep on feeding our hearts until when Jesus Christ will be back.
Sasa hii ndio matangazo ya mwisho, tunafika kumwisho ya ibada yetu ya siku ya leo.
And this is the last announcement. We are at the end of the service today.
Bababa balikuwa 6, mama balikuwa 7,
There were 6 fathers, 7 mothers,
bajene balikuwa 9,
9 youth,
watoto balikuwa 12, na sisi wote tulikuwa 34.
12 children, and in total it was 34.
Na sadaka yetu ya leo ilikuwa 235.
And our offering today, it was $235.
Mungu awabariki wote.
May God bless you, brethren.
Aya, tusimame basi tufunge tusimame basi tufunge ibada yetu ya siku ya leo.
Let's also laugh and close our today's service. Just
Patie short song. Sasa tutamaliza tunaimba
we're going to have a short song, and when we finish, we're going to pray.
na Papa Pastor Andre atatufungia ibada yetu ya siku ya leo.
And Papa Pastor Andrew is going to close his service in prayer.
Kumisama,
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 soki te namoni yo te, tosanjola nani ye.
Sanjo lama, Sanjo lama. Asante Papa, tunakushukuru kwa neema yako.
Topesi yo merci na oyo nyonso papa, topamboli nyonso ebandeli na biso lokola Alpha, otambwisi biso lokola Emmanuel, mpe osukisi biso lokola Omega.
Asante Bwana kwa ajili yako siku ya leo. Asante Bwana kwa baraka zako Papa. Asante Bwana kwa maana wewe ni mwema Papa. Baba, ulianza nasi mwanzo na wala umaliza nasi Papa.
Merci na liloba kitoko oyo Nzambe opesi biso na pokwa ya lelo.
Ulianza nasi kama ulivyosema Omega. Bwana, tunakushukuru kwa kazi umetenda.
Tika ete liloba oyo Nzambe ezwa place na mitema na biso, tosalela yango na chaque jour na vie na biso.
Asante Bwana kutenda Bwana makote yetu. Asante Bwana kwa kusema na mioyo yetu Papa. Asante Bwana kwa mahitaji yetu na kuyajua Papa.
Yawe Nzambe, Tata bikamwa, napamboli yo Nzambe, napamboli nyonso oyo osali na
Tunakushukuru Bwana kwa maana baraka za leo hazitaishia leo, bali zitaenda nasi mpaka wiki nzima. Kwa hiyo tunapo makazini, mafoto tutaenda Bwana, baraka zako zitaambatana nasi Papa.
tokotika semaine mobimba na maboko na yo Nzambe.
Tunasema asante, tunakushukuru kwa uzima na afya njema.
Leka liboso na biso na semaine papa, longola nyonso ya mabe monguna Satana asili kotia liboso na biso na kombo na Yesu Masiya.
Heshima, shangwe na shukrani zikurudilie Papa kwa yote. Kwa maana unatosha na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Papa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba, tunaamini.
Tika ete na Amen.
Amen.
Acha tuombe, kila mmoja apate kufunga macho,
Let's pray. Everybody close your eyes.
atie akili yetu sisi wote kwa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuabudu, tunakuinua, tunakupa sifa Mfalme kwa yale yote ambayo umetutendea katika siku ya leo. Mungu, ulituonekania tangu usiku uliopita. Wakati ya asubuhi tuko tunajiandaa kufika mahali hapa, Mungu ulikuwa nasi pamoja, haukutuacha kamwe. Ni kwa sababu ulitupatia nguvu na uwezo na nafasi tasio ya kufika mahali hapa. Tunakupigia asante na shukrani kwa sababu ni wakati ambao tulikuja kunyenyekea ndani ya kazi yako, mahali pa kukuinua, mahali pa kukubariki, mahali pa kukupa sifa, tukiwa pamoja juu yako. Mungu wetu, ulikuwa nasi pamoja, haukutupungukiwa kamwe. Wakati huu kila mmoja anataka kuelekea mahali aliotoka asubuhi. Mungu, utulinde kama jinsi ulitulinda wakati wa kuja. Tufungulie manjia, uwezo wa damu ya Yesu itusimamie manjia zote ambayo tutapita. Unaona, tutachukua na tutaingia ndani ya vyuma ambayo ilitengenezwa na wanadamu. Mungu, acha malaika wa vita ipate kututangulia katika mabarabara zote ambayo kila mmoja tapita. Uwe nasi pamoja hadi manyumbani, katika jina la Yesu Kristo Na ile damu yako Yesu Kristo endelea na kutunenea mema katika journée yote ya leo. Amen.
Amen. Amen, amen.
Tuende kwa ya praise.
Let's go with the peace of Jesus Christ.